Yeye ni mfano tu wa simba, anaunguruma kama simba ila sio simba, na hana madhara yote, na alitiwa chini yetu. Biblia inasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale mnayoyapitia yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani kote. Kwa hiyo si wewe wa kwanza kuyapitia hayo, na ukirudi nyuma utakuwa umehatarisha maisha yako, lakini maisha ya familia yako na ukoo wako pia. Kwa hiyo ni vizuri kupambana. Unapookoka uelewe kwamba umeanza vita kupigana na adui ibilisi ambaye anakufuatilia ili akurudishe kule ulikotoka.
Okay.
Sasa kurudi ulikotoka huwa sio nzuri. Matokeo yake huwa ni mabaya sana. Huwa ni mabaya sana. Tumeona watu wengi wanakufa hata.
Yeah.
Anakufa au anarudi, maisha yake anafika huko anaharibika sana. Kwa hiyo si vizuri ukiamua kuokoka, nenda kabisa jumla jumla, usirudi. Na ili usimame, fuata maelekezo unayoelekezwa na watumishi wa Mungu. Ndipo utaweza kusimama na kustawi zaidi. Vinginevyo, kama mtasikiliza maneno ya mitaani kinyume na maelekezo unayopewa na watumishi wa Mungu au maelekezo ya neno la Mungu kwa ujumla, Biblia, hautafaulu wala hutafanikiwa kwa chochote.
Okay.
Naona mimi maisha yetu yamebadilika, familia yetu imebadilika sana sana tu, tunapendana sana na tunathaminiana. Lakini kabla hapo ilikuwa ni kushikana uchawi. Nani mchawi? Na hata ambao wazee wazazi walituambia kwamba fulani ni adui ndiye kafanya hivi. Mpaka sasa sisi tunawapenda.
Okay.
Tunawapenda sana. Na wao wanatupenda pia. Maana yake ukishaokoka hakuna fitina yote, chuki na mtu inaondoka. Kwa hiyo kuna faida yake katika wokovu, lakini gharama yake tu ni kustahimili katika yale unayopitia ili uweze kusimama imara na kuvuka. Na ukishavuka tuelewe, utavusha watu wengi zaidi. Maana utakuwa wewe utakuwa mfano kuangalia fulani amefanya hivi, amefanikiwa, na mimi ngoja nifanye. Unaona? Kwa hiyo unaposema ngoja nifanye, mafanikio zaidi yanakuja.
Okay.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo mwandishi.
Sawa.
Nitaka kushauri hivyo kwa mtu yeyote anayepitia magumu kama niliyopitia au zaidi ya yale niliyopitia mimi.
Yeah. Mm.
Pengine ulisharudi nyuma unalia, oh, nilizuiliwa. Mungu angalii sababu hizo.
Yeah.
Wewe angalia kanuni na mtazame yeye, ndiye yeye ndo kafanya vitu vyote.
Okay.
Na hakuna kifo bila yeye kukiruhusu. Kifo chote kinachotokea ameruhusu yeye. Labda uwe katika dhambi, maana dhambi pia nayo inaua. Matokeo yake huwa ni mauti.
Okay.
Nipende tu kusema kwamba katika maisha ya uganga na ushirikina, kusema kweli ni maisha ambayo sio mazuri.
Ndio. Mm. Okay.
Kwanza hakuna imani na mtu.
Ndio.
Ni maisha ya hofu yaliyojaa mashaka.
Mm. Mm.
Kitu chochote kile kinakuhofisha na kinaweza kikafanyisha mambo ya ajabu kiasi kwamba ukija kuelewa ni nini unajiona mjinga.
Mm. Okay.
Naona.
Mm.
Kwa hiyo niliishi maisha ambayo kwa kweli maisha ya hofu, kutomwamini mtu yeyote yule, namuona kama vile yani mtu mbaya.
Yeah. Mm. Mm.
Naona maisha ya hofu, kuhofia watu na mashaka, hata awe ndugu,
Wasiwasi mwingi.
wasiwasi mwingi sana.
Mm.
Mfano kwa mama, sisi ukoo mkubwa sana, lakini kwa sababu ni ukoo ambao umejikita kwenye uganga na ushirikina, ni kwamba hata tusalimiani.
Mm. Yeah.
Alikuwa anaweza kuja hata mjomba asifike hapa, hata asikanyage hata pale nyumbani, kwa sababu kila anapotaka kwenda sehemu lazima aende akapigiwe ramli, angalie ninakokwenda vipi, kutakuwa na usalama au naona.
Mm. Mm. Ah. Kutokuwa kuna usalama. Mm.
Kwa hiyo kwa vyote vile akienda kwa mganga kuangalia, lazima ataona tu kasoro.
Mm.
Kwa hiyo wajomba walikuwa wanafika wala hawafiki hata nyumbani, hata kuwaona, labda mpaka mjua kwa sehemu fulani mwende mkaone.
Mm. Mm.
Naona.
Mm.
Kwa sababu nini? Wamejaa maisha hofu ya kurogana kwamba nitalogwa nini.
Okay. Mm.
Kwa kweli mtu anaishi katika imani hizo anaishi katika ulimwengu mwingine mbaya kabisa, kiasi kwamba watu wa kusaidia ndio utaona wabaya, na kwa sababu hiyo utaendelea kuteseka wakati watu nao wakusaidia, lakini kwa sababu huna imani nao unaendelea kuteseka na kuhangaika hata usipate msaada wote.
Yeah. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa mtu anaishi maisha hayo,
Yeah.
anaishi kwenye ulimwengu mbaya kabisa wa kujitenga na wenzake, na ataendelea kushuhudia magumu tu, hakuna amani kabisa.
Wa kujitenga. Mm.
Lakini baada ya kuokoka,
Yeah.
kusema kweli, zile hofu ziliondoka, mashaka na wasiwasi yote yakaondoka, nikawa na imani na kila mtu.
Mm.
Okay.
Yule ambaye ni tumanisho kwamba mbaya, nilimpenda.
Mm.
Na mpaka sasa hivi nikawa tunaishi kwa amani, wala sina wasiwasi naye.
Mm.
Naona. Kwa hiyo kusema kweli niliishi maisha ya raha tofauti na yale ya mwanzoni.
Mm.
Kwa hiyo hata kama yupo msikilizaji hata anatazama hapa anasikiliza, ana imani ya kufuatilia mambo hayo, anaenda kujiua na kujimaliza na kuharibu maisha yake kabisa.
Yeah. Mm. Kujimaliza. Mm.
Ni vizuri kutoyafuata, kwa sababu ukishafuata yale na yenyewe anakuandama. Kuja kujinasua kutoka kwenye hayo huwa ni kazi ngumu sana.
Ngumu.
Inahitajika tu neema ya Mungu. Mimi nikutana na neema tu ya Mungu ambayo ilinitoa kule mpaka kufika hapa nilipo, lakini hata hivyo alinifuatilia.
Mm. Yeah.
Sasa nikakuta mimi nimemaanisha kweli.
Ah.
Akawa hayana ujanja. Maana alisema atakutoa kanisani nini, maneno mengi.
Mm. Yeah.
Na kweli ningesembea nisingedumu kanisani.
Okay.
Lakini kwa sababu ya speed yangu niliyoanza nayo ilikuwa kubwa na nimemaanisha, hayakuwa na nguvu tena juu yangu.
Mm. Yeah. Sawa sawa.
Kwa sababu wale watu kisha hama kule wanaweza kwenda kwenye matambiko wakaanza wakaita mizimu, wakakuita na wewe jina lako kwamba fulani alishaokoka, wasema lakini ni mtoto wenu, tunamuita leo, mtambue, mfuatilie.
Mm. Ah, okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo mizimu ile itaanza kufuatilia au yale mapepo yatakufuatilia.
Okay. Mm.
Kama hujasimama vizuri kwa Mungu yanakutoa.
Unakufa.
Unaweza usife, lakini akakutoa tu, sababu yatakupelekea matatizo fulani ambayo matatizo hayo hutatatua makubwa, sababu imani yako ni ndogo, utajikuta tu unavutwa kutoka kwenye mwelekeo.
Mm. Kwa Mungu. Mm. Mm. Makubwa. Mm. Okay.
Kiwasta ni maisha magumu sana na mabaya ambayo sio ya kuigwa na wala kutafuta tena.
Okay.
Ni vizuri mtu akamfuata Mungu ili aishi maisha ya amani kwenye ulimwengu mpana, kumwamini kila mtu.
Mm. Sawa sawa.
Asante sana mwandishi.
Mm. Ndio.
Nafikiri sasa turudi tuendelee mbele kwa habari ya kuitwa kwangu kumtumikia Mungu.
Ndio. Sawa.
Katika kuitwa kwangu kumtumikia Mungu, toka nilipookoka nilianza kuhubiri, lakini ikiwa naonyeshwa mambo ya mbele nitakayoyafanya, na watumishi wa Mungu wamekuwa kinisaidia kutafasiri hizo ndoto nazokuwa naoteshwa, nawaeleza na nielekeza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikawa naelewa tu kwamba nini kitafuatia baada ya hapo.
Okay.
Baada ya kuoa tu, Mungu tayari akawa ameniita kwa ajili ya huduma.
Okay.
Nikataka kuweka mgomo, lakini kaonekana mambo yangu kutokwenda.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nisalimu amri.
Mm.
Nimeitwa huduma ya uchungaji, kwanza kuwa mchungaji.
Mm.
Ilikuwa ni mwaka 2004.
2004.
2004 nikaitwa kuanza kuwa mchungaji.
Okay. Ndio.
Lakini eneo nililoendea kuanzia sio mahali palipokuwa na kanisa, ni eneo jipya kabisa ambalo mazingira yake ni magumu.
Mm. Mm.
Ni kisiwani, ni kisiwa cha Ikuza, sehemu moja inaitwa Nyamahanzu ndani ya Ziwa Victoria.
Mm. Okay.
Kuna kisiwa kinaitwa Ikuza, lakini pia kina maeneo sasa ndani ya kile kisiwa ni kikubwa.
Mm. Okay.
Eneo linaitwa Nyamahanzu. Eneo hili sifa yake ilikuwa na uchawi mwingi na ushirikina ili eneo.
Mm.
Kwa hiyo wengi walijaribu kwenda kuanzisha makanisa kwenye eneo hili lakini hawakufaulu.
Okay.
Naona kwa sababu kulikuwa na uchawi mwingi na ushirikina mwingi.
Mm. Mm. Yeah.
Eneo hili ulikuwa ukivaa vizuri unakufa.
Mm. Ukivaa vizuri.
Ukivaa tu vizuri unakufa.
Mavazi ni ya kwako lakini
Mavazi ni ya kwako, lakini tu ukivaa vizuri kulikuwa unakufa.
watu hawataki.
Watu hawataki. Eneo hili ulikuwa huwezi kujenga nyumba nzuri.
Mm.
Kwa huwezi kujenga nyumba nzuri, inaonekana.
Mm.
Ukijenga nyumba nzuri unakufa.
Mhm.
Eneo hili ulikuwa huwezi kuozesha mtoto kwa kufunga ndoa au kumfanyia tu sherehe ya kama ndoa, yani mbali na ndoa, kumfanyia tu sherehe kama ya ndoa, mbariki mtoto, yule mtoto alikuwa hawezi kuishi, alikuwa anakufa.
Mm. Mm. Nakufa.
Kwa hiyo watu waliishi mazingira ni binadamu lakini kama wanyama.
Okay.
Walikuwa hawajui kuvaa, hawajui kujenga.
Mm.
Maisha hawa watu ni pombe na ngono tu, ndio yalikuwa maisha yao.
Mm. Mm. Okay.
Lakini habari ya kwamba kujua kuna kustarabika, wajenge nyumba, wavae vizuri, kula kwenyewe wanakula kwa sababu ni ziwani, wanakula samaki, lakini unakuta ni mlo ule ule, hakuna kubadilisha.
Mm. Mm.
Wana maisha magumu.
Mm.
Kwa nini? Kulikuwa na watu hawa washirikina ambao walikuwa wanatega dawa zao ili watu waugue.
Yeah. Mm.
Sasa kishaugua mtu Aenda akamtibu.
Mm.
Akimtibu tayari amepata hela.
Okay.
Lakini pia kulikuwa na wachawi ambao nao walikuwa na kazi zao.
Mm.
Sasa nimeenda yale maeneo nikakuta pia kuna maeneo maalum ya mitambiko.
Mm. Mm.
Kuna eneo ambalo, eneo la kwanza kuna jiwe linatoka majini linaitwa Mpambike.
Mm.
Ili jiwe kila mwaka alikuwa anaenda kutambikia.
Watu wa kule.
Watu wa kule wakuu, wazee wa mila, naandaa mapombe, ndaa mbuzi, wanaenda kutambikia pale, nafanya maneno yao.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Basi wakiwa na maana samaki wapatikane kwa wingi ziwani, lakini pia waishi maisha heri.
Okay.
Lakini maisha heri hayakuwepo kwa jinsi nilivyokuta kile kisiwa.
Mhm. Mm.
Lakini ile eneo lilikuwa ni hatari sana, kwa limeshamaliza watu wengi.
Okay.
Palikuwa panagopeka sana Mpambike.
Mm.
Jua linatoka kwenye maji. Lakini pia kulikuwa na eneo lingine inaitwa Ihwereza.
Mm.
Ihwereza ni huku kuna mlima na huku kuna mlima. Sasa katikati hapa kuna ziwa.
Wow.
Sasa wimbi la pale huwa linapiga mchanganyiko hivi, ni eneo hatari sana.
Kama linakutana fulani.
Kama linakutana. Mahali pale alikuwa hawezi kupita mwanamke akiwa kwenye siku zake.
Ah.
Mahali pale alikuwa hawezi kupita bibi harusi mpaka wawe wamefanya vitu fulani ndipo aweze kupita, vinginevyo wangekufa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo yalikuwa ni mazingira hatari sana, mazingira hatari.
Okay. Mm.
Nilipofika maeneo haya nikiwa sina muda mrefu nimeoa, ni kijana tu, nina nguvu na nina wito wa kumtumikia Mungu na ninampenda Mungu.
Mm. Okay. Yeah. Mm.
Nilifika kwanza, nafikishwa kwa mama mmoja, nilipofikia ni mchawi.
Eh, kazi inaanzia hapo.
Kazi inaanzia hapo, ni mchawi.
Mhm.
Mume wake alishakimbia, anaishi peke yake na kijana wake.
Mhm. Ah.
Sasa nimefika pale, watu wenyeji walionipokea
Mm. Mm.
wakaanza kunieleza hapo ni kwa mchawi, hatuwezi kuja mchungaji.
Ah, okay.
Hatuwezi kuja. Sasa nikaeleza hapa hapa ndipo nitakaa na nitafanya kazi ya Mungu nikiwa hapa mpaka pale Bwana atakaponitoa.
Eh. Uh-huh. Eh, eh. Yeah.
Ninyi msiogope.
Mm.
Kwa hiyo nilianza kazi ya uchokozi, kumchokoza yule mama.
Mhm. Ndio.
Maana nikuta na wapangaji wengine wapambe.
Mm.
Nikaanza uchokozi ili mama yule niweze kumjua kweli ni mchawi au.
Okay. Okay.
Nikaanza kusema hamna mchawi kisiwa hiki wa kuniweza mimi.
Mm. Mm. Okay. Ah, tambo fulani hivi.
Tambo fulani zina mwamba.
Eh, umwamba. Eh.
Sema hamna mchawi wa kuniweza.
Eh.
Kama yupo sajitokeze.
Eh.
Akajitokeza kweli.
Eh.
Kapigwa binti yangu wa kike.
Mm.
Nilikuwa na mtoto huyu mmoja, akapigwa.
Mmoja. Ah.
Pigwa ile mtoto, kaanza kapigwa kwa alisha kakonda.
Okay.
Mama yake akajaribu kila dawa ikashindikana.
Mm.
Nikamwambia hamna, hujajua mchezo ulioko hapa.
Mm.
Nikamwambia twende mbele za Mungu.
Mm.
Tukawa tumeomba Mungu, yule mtoto akawa amefunguliwa.
Okay.
Sasa nikaanza huduma.
Mm.
Kabla ya kuanza huduma hasa, nikawa nakutana na hayo maneno, we ni kijana tu, umekuja hapo utaweza?
Mm. Mm.
Makanisa 6 hapa ameshindwa, watu wamekuja kuanzisha huduma hapa ameshindwa, wewe utaweza wapi?
Mm. Yeah.
We huwezi.
Mm.
Nikamwambia mimi hapa naweza, na ndipo Mungu ameniita nimtumikie kwenye eneo hili, watu wa eneo hili mjue Mungu, sio mahali pengine.
Mm. Yeah.
Nikamwambia huwezi.
Mm.
Basi nikawa nimeingia sasa kwenye shughuli za huduma.
Mhm.
Kitu nilichokishangaa ni kwamba kila mji niliyokuwa naingia kwa huduma, ukiingia wengine walijificha kabisa, wananiogopa, wananiona mimi mgeni, mtu ajabu, hawajawahi kumuona, wanajificha, hawataki hata kuona.
Mm. Ah, okay. Ah, okay. Mm.
Lakini karibu nilinukuu kwamba kila nyumba ilikuwa na chungu cha madawa.
Kila nyumba.
Kila nyumba ilikuwa na chungu cha madawa.
Mm.
Nilipouliza dawa hizi za nini, wakasema kuna ugonjwa huko unaitwa mshana.
Mchana.
Mshana.
Aha.
Sasa huu mshana ni homa ya manjano ambayo kutokea macho yanakuwa njano.
Mm. Mm.
Naona sasa nilipouliza mshana nini, wakaniambia ni jua.
Okay.
Sasa nikaeleza utauguaje jua?
Yeah.
Mbona jua ni kitu cha kawaida tunashindamo.
Mm. Mm.
Sasa kama utaogopa jua utaishi dunia ya wapi?
Yeah.
Hapa kwetu Tanzania. Basi mimi nikaanza kuwahubiri Yesu, wakimwamini ninawaombea.
Mm. Mm. Mhm.
Nawaombea, lile tatizo linafutika.
Okay.
Tunamwaga madawa, yale madawa tunamwaga, lile tatizo linafutika.
Yeah.
Naona. Kiamini wakiwa ni wagonjwa wanakuja kwangu naombea, wanapona.
Mm.
Naona.
Sasa nikafanya kazi ile.
Mm.
Nilipofanya kazi ile, baba mmoja akaokoka. Ambaye alikuwa na nyavu zake ni mvuvi.
Okay.
Alipookoka huyu bwana
Mm.
kapata heri.
Mm.
Familia yake ilikuwa imeteswa na magonjwa miaka.
Mm.
Magonjwa mbisho ambayo yalikuwa yanamtesa.
Mm.
Naona. Lakini sisahau kingine nilichokuta, nikuta vifo vya ajabu.
Mm. Mm.
Wanapo mvua zinaponyesha tu wakalima, ile imefika palizi.
Mm.
Kwanza kupalilia watu wanaanza kufa.
Watu.
Watu wanaanza kufa.
Mhm.
Na msiba ya kule ilikuwa inachukua siku 7.
Mm.
Watu mko kwenye msiba, huruhusi kufanya kazi yoyote. Ndio
Serikali ya kijiji au jamii?
serikali imemezwa, jamii yenyewe.
Okay.
Serikali haina sauti, ni kama hamna serikali.
Ah, okay.
Nani atainuka sasa? Kuna wazee wa mila, kuna washirikina, mla wachawi ndio wenye sauti.
Ah. Aha.
Basi nilipofika pale nikaanza kutangua zile taratibu
Mm. Mm.
kwa kuelewesha taratibu taratibu, wakawa naelewa, napunguza.
Mm. Yeah.
Naona sasa wanajipanga watu kwa mwezi mmoja wanaweza mkazika hata mara 3 mara 4 mwezi mmoja, na mnakaa wiki moja.
Mwezi mmoja. Mhm.
Kwa hiyo ina maana kwamba mazao yote yanamezwa na palishi.
Ah.
Kuna kuwa hamna mafanikio yote katika mazao aliyopanda.
Ah, okay.
Naona sasa nikaanza kupambana na vitu hivi ambavyo kwanza vilikuwa kinyume kabisa.
Mm.
Naona jambo kama hilo.
Mhm.
Basi watu wakaanza kuokoka.
Yeah.
Alipookoka huyu bwana kastarabika.
Mm.
Kaingia kwenye ujenzi.
Mm.
Kaingia kwenye ujenzi. Kamwambia jenga. Na mchungaji nataka kujenga, na mimi jenga.
Mm.
Umeshaokoka, hakuna mchawi.
Mm.
Fundisha imani, watu wakaishika imani.
Okay.
Na kamwamini Mungu kweli kweli.
Mm.
Yule bwana akafyatua tofali, kajenga msingi, kajenga msingi kwanza, akafyatua tofali, kajenga nyumba kubwa ya vyumba 7.
Mm.
Ilikuwa shida. Yule bwana akapigwa.
Hey.
Akapigwa siku moja, anatoka kutembea, nasikia fimbo inalilia hapa mgongoni. Pa.
Live hiyo bila chenga.
Anapigwa na mtu asiyemuona, ila anasikia fimbo ndio.
Si ndio live, yani maumivu unayasikia huko na huko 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 macho.
Basi bwana alipopigwa akaniita, mchungaji, hivi na hivi. Amki.
Mm.
Amki. Hata kugeuka pamelala hivi mpaka amgeuze.
Ah.
Basi tukaingia pale kufanya huduma.
Mm.
Kwa mchezo mnaomba anapona, lakini baadaye anarudiwa tena.
Mm. Mm.
Basi baadaye tukafanya huduma
Mm.
kubwa zaidi, yule bwana akawa amefunguliwa.
Mm. Okay.
Sasa ikainuka vita
Mm.
iliyonilenga mimi, juu yangu mimi.
Ah, okay.
Vita yangu ilikuwa dhidi ya wachawi na hawa washirikina.
Okay.
Naona sio mila.
Mm.
Sasa akaanza kusema huyu ndiye amekuja kuua nani zetu, ngoja tupambane.
Mm. Okay.
Ndugu mwandishi, ilikuwa ni vita ambayo sitaisahau katika maisha yangu.
Mm. Ilikuwa kubwa.
Ilikuwa kubwa.
Eh.
Vita ile ilikuwa kubwa.
Ah.
Vita ile ilivyokuja, kwanza nianza kulogwa.
Okay.
Wakawa wananitafuta mimi kuniloga na familia yangu.
What?
Wakafeli.
Mm.
Naona wakafeli juu yangu.
Mm.
Sasa baada ya kufeli, si nimeenda mle, sina shamba, sina biashara yote.
Mm.
Mimi tumaini langu ni hawa shirika waumini wanaoamini.
Mm. Yeah.
Kitu kilichofanyika pale
Mm.
kanisa, hao waumini wakalogwa mioyo.
Waumini.
Kunichukia mimi.
Ah.
Lakini pia ikatumwa kwao roho ya ulevi.
Mm.
Ponichukia mimi wakageukia ulevi.
Hey.
Yaani ilikuwa shida.
Mhm.
Sasa hapo ndipo nilipambana, nikamwona Mungu akinipigania.
Mm.
Mungu ni mzuri kwa kweli, hawezi kukuacha.
Okay. Mm.
Nilipambana. Sasa shida niliyokutana nayo kubwa kutokana na wao, baada ya wale watu kupigwa wakabaki tu watu baadhi.
Mm.
Kwanza njia ilikuwa inapita nyumbani kwangu ya shirika baadhi, lakini wanaibadili wanapita pembeni.
Mm. Ah.
Shida iliyotokea ni kwamba
Mm.
nikakosa chakula.
Mhm.
Mtu wa kunisaidia sasa nipate kula hayupo tena.
Mm.
Naona. Wakati huo na mtoto mmoja, nina shemeji zangu wawili naishi nao pale nyumbani.
Mm. Mm.
Naona. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeleta chakula
Mm.
pale nyumbani.
Mhm.
Tukaishi maisha ya ziki.
Mm.
Naona. Tukaishi maisha ya ziki.
Mm.
Kwa wiki moja kipata debe la udaga naitumia siku 3.
Mm.
Hizi siku 4 haujui utakulaje.
Mm. Okay.
Haujui utakulaje.
Mm.
Kitu ambacho nilimshukuru Mungu ni kwamba
Yeah.
alimtengeneza mtoto kwa namna pekee.
Mm.
Alikuwa akilia mtoto, mama yake anampeleka mahali pa unga, anamwambia mnamo chakula, mtoto analizika.
Mm.
Lakini baadaye mama akajiongeza, akawa anatembea kwenye miamba ya mawe ambako anaanika udaga.
Mm. Mm.
Sasa kabla hajaponda ponda ule udaga, anachukua ule udaga ambao hujapondwa kuja kumtengenezea mtoto. Sasa anaweza akapika au akabanika kwenye makaa ya moto, anampa mtoto na samaki, mtoto anakula analizika.
Okay. Yeah. Yeah.
Lakini kitu kingine cha faraja nilichokiona, watu waliokuwa wanaishi pale nyumbani kwangu, hakuna mtu ambaye angejua kwamba hawa watu wameshinda njaa au wamelala njaa.
Mm. Okay.
Unaona? Hayupo ambaye angejua.
Mm.
Waliwakuta watu na furaha tu. Kwa hiyo akaelewa siku zote ni kwamba tunakula.
Okay.
Lakini inatokea tu mnashinda njaa, mnalala njaa. Kwa hiyo hapo tulikosa chakula, tukawa watu wa kushinda njaa, kulala njaa.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini waumini wapo basi.
Okay.
Wengine wamesharudi nyuma, wengine wapo ila mioyo yao imefungwa.
Yeah.
Lakini tukaishiwa mavazi, nguo za kuvaa.
Ah, nguo. Okay, okay.
Tukaishiwa mavazi kabisa ya kuvaa.
Mm.
Yaani huwezi kuamini, maisha yakaharibika.
Mm.
Kitu kilichoinuka hapo ni mke wangu sema turudi. Hapa sio mahali pa kutumika.
Mm.
Sema Mungu anasema tutoke au kumwambia mke wangu tuko kwenye vita. Tupambane tu. Naona? Basi tukapambana na hali hiyo sana kwa muda ambao ulipita muda mwingi pambana.
Mm.
Baadaye sasa, yaani wakati huo huwezi hata kuomba. Ukiingia kwenye maombi unaweza ukaanza kulia machozi tu.
Mm.
Siku moja nikawa nimepata kihela fulani. Nilipopata kihela kile nikamwambia mama, kiatu kihemei, mimi natoka nikaombe Mungu
Mm. Okay.
kwa ajili ya hali hii. Maanake nikikaa hapa sitaomba na tutapigwa.
Yeah.
Kwa hiyo nikaichukua ile hela na hamnamo chakula chochote.
Mhm.
Nikasafiri kwenda maeneo ya Muleba anaitwa Mbunda.
Ah.
Nilipoenda kule, kabla sijaenda nienda kumtafutia. Sisi unajua, unafahamu beseni.
Beseni najua.
Sasa nienda Mwaroni kule nikabahatika nikapata samaki, zikajaa beseni, nikamletea hizi hapa. Ukiishiwa ukizidiwa naenda kwa fulani nitakukuta hapo.
Mm.
Mimi naenda. Basi nikawa nimeenda kule Muleba. Siku ya 5 nataka kwenda ya 6. Nisikia tarumbeta inapigwa.
Mm.
Harambee sasa, nasema uamsho tayari. Naambiwa rudi, Bwana ameshatenda.
Tarumbeta ulisikiaje?
Nilisikia tu katika
Okay.
ndoto sasa nasikia inapigwa. Mimi nikafikiri kwenye mji ule labda ni watu huwa wana sura hiyo usiku wakati nimelala.
Mm. Mm.
Lakini nikasikia sauti naambiwa kwamba uamsho tayari, nenda.
Okay.
Unaona umeshaingia, Bwana ameshatenda. Nikaamka asubuhi yake nikauliza, jamani kulitokea nini leo usiku? Sema mbona hamna?
Mm.
Mbona nasikia tarumbeta hivi inapiga? Sema hamna kilichotokea. Basi kwenye lile kanisa pia nalo lilikuwa na giza fulani likawa limefunguka.
Okay.
Nikawa msaada mkubwa, nikafunguka lile kanisa, wakajifunza mambo fulani kupitia mimi, kupitia yale maombi. Kwa hajawahi kumuona mtu amefunga maombi ya siku 5 hali wala hanywi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo akanionea kwangu, akasema kumbe mtu anaweza kafikisha siku 5 hajala wala kunywa na asife.
Mm.
Naona hiyo nayo ikawa elimu, ikalifungua lile kanisa akatambua.
Okay. Mm.
Naona basi nikawa nimerudi.
Mm.
Niliporudi huku nikakuta uamsho ulishaingia mkubwa tu.
Yeah.
Uamsho ulishaingia mkubwa tu.
Mm.
Basi watu wamesharudi kanisani, waliokuwa wamerudi nyuma, watu wameamshwa mioyo.
Mm.
Naona. Basi baada ya kuona hivyo nikawa nimeandaa mkutano mkubwa wa Injili ambao tuliitwa waimbaji, kaitwa na mhubiri kuja kuhubiri pale. Kupitia ule mkutano wakaokoka watu waliokuwa levi na washirikina wakubwa katika yale maeneo, wakawa baadhi yao wameokoka.
Okay. Mm. Okay.
Naona. Kwa hiyo kilichotokea pale,
Mm.
waliposhindwa, walipoona hilo wameshindwa,
Mm.
wakaanza mashambulizi, wakatuma upelelezi.
Upelelezi.
Wakatuma mpelelezi kijana fulani ambaye alikuja kwa njia ya kuokoka.
Okay.
Na haya yapo mpaka leo makanisani.
Mm.
Watu wanakuja kama amekuja kuokoka, lakini hamna kitu, amekuja kupeleleza nguvu iliyopo pale, nini kinachofanyika.
Yeah.
Kamtuma kijana mmoja, mimi sikujua kama ni mpelelezi.
Mm.
Kajua tu ni mtu wa kawaida amekuja kuokoka kama wengine wanavyokuja.
Yeah.
Lakini tumekaa naye kama miezi mitatu hivi akaanza kunipeleleza.
Mm.
Maisha kuwa mtu mzuri kabisa, akaanza kunipeleleza.
Mm.
Sema mchungaji, lakini naomba uniambie,
Mm.
una nini wewe mpaka washinde wachawi?
Mm.
Kwa sababu umewashinda kabisa wachawi. Wachawi hapa wamekutafuta, wamefanya kila mbinu, lakini wameshindwa.
Mm. Ah.
Una nini ambacho unakitumia mpaka kuwashinda wachawi?
Ndio.
Nikamjibu yule kijana, mimi niliye naye hapa ni Yesu, ambaye na wewe ukiamini utakuwa hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Sina dawa yote. Sema wewe mchungaji, hamna. Siku hiyo akaniacha yule kijana. Siku nyingine akaniuliza tena, mchungaji, niambie kabisa, sitasema siri.
Yeah.
Sitasema siri ya kwamba umeniambia nini,
Mm.
ili nijue, kwa sababu umewashinda wachawi na wachawi wanaogopeka mno.
Yeah.
Nikasema mimi sina kitu chochote isipokuwa ni Yesu tu.
Mm. Mhm.
Na laiti ningekuwa na akili mbovu, yule kijana ningemlia hela au ningewalia hela watu, kwa sababu alinitafuta sana lakini hakuweza kunipata.
Okay.
Unaona? Basi nikamweleza, siku akaniacha. Siku safari ya tatu akaniuliza, mchungaji, nimekuja tena, niambie, sitasema.
Okay.
Wewe ni mchawi mkubwa sana wewe.
Anakwambia hivyo.
Hey, niambia wewe ni mchawi mkubwa sana.
Yeah.
Umewashinda wachawi wote hapa.
Yeah.
Wangapi wameshindwa hapa? Lakini wewe wamekushindwa.
Yeah.
Wamekushindwa. Tazama na fulani umeshampa.
Mm.
Kulikuwepo na kijana naye sasa ameamka na moto wa uinjilisti, naye panda milimani anahubiri huko, naomba.
Okay.
Sasa naye akaanza kumtafuta akamshindwa.
Okay.
Sema yani umeshinda kabisa wachawi. Nikamwambia kijana, siwezi kukudanganya,
Mm.
ni kwamba sina chochote isipokuwa ni Yesu, na ukiamini utakuwa hivyo.
Mm.
Yule kijana akasirika. Sema unanidanganya wewe, tunajua wewe ni mchawi mkubwa, uko wenu ninyi huko tunajua ni wachawi,
Mm. Okay.
tumesha kujua wewe ni mchawi mkubwa, wewe unasafiri unatoka hapo unafuata madawa, unatudanganya ni Mungu.
Mm. Mm.
Mungu wapi?
Mhm.
Wewe mchawi.
Akakazania hivyo. Eh.
Akazania kitu kama hicho.
Eh.
Nikamwambia sawa, wewe unavyoamini ni hivyo hivyo, lakini mimi ninavyokuambia ndivyo.
Yeah, yeah. Yeah.
Basi yule kijana akaondoka, lakini tayari siri kavuja kwamba kumbe alikuwa ametumwa kunipeleleza ili wajue nguvu yangu iko wapi ya kuwashinda wachawi wa kile kisiwa.
Okay. Ah, okay. Mm. Okay. Mm.
Kilichofuatia
Yeah.
baada ya hapo
Mm.
ni sisi, baada ya hapo kilichofuatia kuna mambo yalifanyika,
Mm.
wakanitafuta wakashindwa kabisa, mpaka vikundi walikuja, mpaka wachawi wa mkoani
Mm. Yeah. Ah, walialika wengine.
walialika wengine, mpaka Nigeria kuja pale.
Mm.
Muona mzungu mmoja, kuja mzungu mmoja, baba mmoja na mwanamke, wakajitambulisha. Sasa wakati wanakuja, walikuja kundi kubwa naimba.
Okay.
Na sasa wakati wanafika pale, mimi nikatolewa. Wakati huo na kinyumba,
Mm.
nina kinyumba kidogo ambacho sina hata mlango top kama hii.
Yeah. Mm.
Nilikuwa nafungia tu pazia.
Ah, ni pazia tu.
Pazia tu.
Okay.
Pazia tu kina hivyo naingia na pako wazi yeye.
Ni kama pako wazi. Eh.
Wakati huo tunaishi watu wengi, nina shemeji zangu hawa, mimi na mke wangu.
Mm. Oh. Mm.
Lakini kuna bwana mmoja tena na akaja.
Mm.
Ile ni chumba tu sebule. Yeye alikuwa analala sebuleni, mimi nalala kule na shemeji zangu na mke wangu na wao huko huko.
Okay. Mm. Okay. Mhm.
Alikuwa ni maisha ya ajabu sana kwa kweli.
Yeah, yeah.
Wanakumbuka maisha hayo.
Mm.
Ninasema kweli alikuwa ni mapito.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu alinitia nguvu nikastahimili.
Yeah.
Nirudi kabla sijanani wakati huo sasa.
Mm.
Tuliishi maisha magumu wakati huo, wakati wa ziki, kuna chakula, kuna mavazi.
Mm.
Sasa mimi nikakoswa kazi ya kufanya.
Yeah.
Hakuna mtu akunipa kazi.
Mm.
Kuna kazi nifanye nini? Kwa hiyo kule kuna milima mirefu.
Mm.
Mirefu sana. Hata kama una mzigo lazima utwete tu. Jasho lazima litoke.
Okay, yeah.
Ni mirefu ya hivi.
Mm.
Sasa ilimlazimu mke wangu kuwa naenda kuchanja kuni porini akiwa mjamzito, mimba ya miezi 7.
Mm. Mm.
Anabeba mzigo wa kuni, anapitisha kwenye ile milima, anaenda kuuza sehemu. Akiuza zile kuni, ananunua tuunga, tunakuja tunakula.
Mm. Okay.
Kama sio kuni, anaenda kuchukua nanasi. Kwa na kulima nanasi kule.
Mm.
Anaenda kuchukua nanasi, kisha chukua zile nanasi, anaenda kuuza.
Mm.
Yeah.
Siku nyingi, siku moja ananiambia alianguka zile nanasi akazimia.
Okay.
Maana nabeba pisi 25, nanasi kubwa kubwa ni nzito sana.
Sana.
Yale ni maji 25.
25.
Sasa alibeba akiwa mjamzito akaanguka akapiga kifua hiki. Akazimia, alinieleza. Katulia pale, baadaye akaja watu akamuinua.
Okay.
Akabeba akaendelea na safari. Mungu anasaidia. Kwa hiyo akawa anafanya vile vikazi kwa shida, ni mjamzito, napita miamba, napita mawe.
Mm.
Naona. Sasa ilikuwa ni ziki hatari sana katika ile mazingira.
Okay.
Sasa nimekuweko kule sasa. Baada ya hapo
Mm.
wachawi
Mm.
wakashindwa. Mungu akaanza kunitetea.
Okay.
Mungu akaanza kunitetea.
Mm.
Siku moja alipokuja mwaliko mkubwa huo, mimi nikatolewa kwenye mlango.
Mm. Mm.
Wakati anafoka yule mchawi mkuu, sema umetesa kisiwa hiki, leo nimekuja kukung'oa.
Mm. Huyo umelala unaota?
Yaani nimelala ninaota, lakini nimeletwa kwenye mlango kama hapo.
Ah, okay.
Sasa naona kundi la watu kubwa wamesimama kwenye uwanja, wamekuja wanaimba.
Mm.
Nasema
Mchungaji, kuna sehemu hapo nikukumbushe, kama ulikuwa unataka kutuelezea ulipotezwa, ukuendeleza pale, ulielezea tu ulikuwa unaishi kwenye sehemu ya wazi, lile tukio kulielezea.
ndio. Sawa sawa.
Ndo hili hapa.
Ndio hili.
Eh.
Ndio naleta tukio hili kwa nyumba hiyo ya wazi.
Sawa.
Sasa nikatolewa chumbani, nikaja kusimama kwenye mlango pale.
Mm. Yeah.
Wakati wamekuja, nimesimama naangalia watu wengi mpaka mkoani.
Mm.
Sasa sielewi wamekuja kukung'oa.
Mm.
Sasa wakati wanajiandaa, kitu kama kayamba kilitoka juu.
Kayama.
Kayamba kama naifahamu muziki kayamba, vyombo vya muziki vya asili walikuwa wanapiga hasa Katoliki, chaka chaka.
Okay, okay. Yeah.
Basi kiliposhuka hicho kitu kikaja mkononi.
Mm. Mm.
Kilipokuja mkononi, kaambiwa kiruhusu kiwafate.
Mm. Mhm.
Nikakitamkia kile kitu, nenda uwafata wapige.
Mm. Mm.
Kile kitu kikaenda kimemlenga yule mkuu, kikamtandika.
Mm.
Kilipomtandika chini, akaanguka chini.
Mm. Okay.
Yule mkuu alikuwa ni mwanaume na mwanamke, kaanguka chini.
Mm. Yeah.
Wameanguka chini hivyo akainuka. Kile kitu kikarudi tena, kaambiwa kitume tena, kituma tena, ikaenda ikawatandika wote chini.
Yeah. Mm.
Sasa kilichotokea hapo, wakaanguka chini, hao wengine waliokuwa kwenye uwanja wakaanza kuungua moto.
Mm. Okay.
Wakaanza kuungua moto, moto unaunguza.
Mm.
Sasa wakaanza kulia, ndo nikaelewa kumbe mpaka na mkoani walikuwepo hapa.
Ah, okay.
Kumbe mpaka na wa Nigeria. Wakaanza kulia, wanasema bwana, tumekuja, walikuwa wametuleta hapa, sisi wengine tumetoka Muleba, wengine Bukoba.
Mm.
Wanatuambia wewe ulishawashinda, tulikuwa tumekuja kukung'oa. Yule jamaa anasema mimi ni wa Nigeria, wametuajiri kuja kukuua wewe kwa sababu umesumbua, lakini tumeshindwa, tunaenda hatutarudi.
Mm. Mm. Mm.
Tumeenda hatutarudi. Hao wengine wanaungua moto, wanaungua moto, wanaungua kilio vya ajabu, vilio vya ajabu.
Mm.
Basi baadaye sasa kama nimetoka kwenye njozi, naona nikamshukuru Mungu.
Mm.
Asante Mungu kwa sababu umetetea juu ya hili.
Mm. Mm.
Sasa wakati huo kulikuwa na ng'ombe maeneo fulani, wewe inatokea kichawi.
Mm.
Zile ng'ombe zikapotea.
Mm.
Sasa ndo walifuatia watu wachawi, wengine wakaanza kuhama.
Mhm.
Wakaanza kuhama kabisa. Wengine wakaanza kufa.
Okay.
Wachawi maarufu wa mle wakafa.
Mm. Okay.
Wakaanza kufa.
Mm.
Walipohama tu wale wachawi na wale wengine wakafa,
Mm.
tayari kile kisiwa kikapona. Wakatoka tena mikononi mwa wachawi na washirikina, wale waganga walikuwa wanatega madawa.
Mm. Mm. Okay.
Yale madawa yao yakafa.
Yote.
Ile tatizo la mshana likaisha.
Mm.
Vifo vya kila wakati vikaisha.
Mm. Mm.
Watu wakastarabika, hata wasiookoka wakaanza kuvaa vizuri, wakaanza kujenga majumba.
Mm.
Mpaka sasa lile eneo palishaendelea sana.
Okay.
Nikifika fika yule mchungaji mchawi,
Mm. Wanakuita wanasema hivyo.
wanasema hivyo, yule mchungaji mchawi amefika, wananiheshimu mpaka wazee wananiheshimu.
Eh. Mm.
Mm.
Kuvua kofia kabisa. Kwa hiyo lile eneo nikamwona Mungu akitenda kwa kiwango kikubwa sana.
Mm.
Naona.
Yeah.
Lakini pia si hapo tu. Kukawa na maeneo pia nikiwa pale
Mm. Mm.
nikapelekwa kuanzisha makanisa.
Makanisa. Okay.
Nikiwa pale kituo changu kikuu kiko pale.
Mm.
Nikaanzisha makanisa. Kuna sehemu inaitwa Kasenyi, sehemu nyingine Kazilantemwa, nyingine Nyarugusu.
Mm. Mm.
Nikaanza kuanzisha makanisa. Ni maeneo hatari kwa uchawi.
Kuna mabingwa huko.
Mabingwa. Yaani wale wachawi sugu wanaokimbia kutoka huko vijijini wanakimbilia huko.
Ah.
Kwa hiyo wako kule.
Yeah.
Ilikuwa ni vita ya hatari.
Mm.
Lakini wakashindwa kabisa. Kumbe kadri linavyohubiri hivyo ndo ninafungua kile kisiwa.
Mm. Okay.
Unaona? Kile kisiwa chote kinafunguliwa.
Mm.
Ushirikina na unakufa na uchawi unakufa kabisa. Watu wanawekwa huru, wanastaarabika.
Okay.
Unaona? Sasa nikamuona Mungu kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Nikiwa tu bado kijana mdogo.
Mm.
Sijawa mtu mkubwa sana. Kijana tu mdogo.
Okay.
Nikaanza kuitwa mchawi. Kwa hiyo lile eneo likafunguka.
Mm.
Baada ya kufunguka lile eneo, tayari likambukiza maeneo mengine.
Mm. Mm.
Pambike iliyokuwa inatambikiwa ile mizimu ya pale ikafa.
Okay.
Ikafa ile mizimu.
Mm.
Naona iweleza yale majini yaliyokuwa pale yanazuru watu yakafa.
Yote.
Pakaanza kupitika vizuri.
Mm.
Watu wakaanza kufunga ndoa, vijana.
Mm.
Tena wa kwanza alikuwa ni shemeji yangu niliyekuwa naishi naye mimi, na kijana mshirika mwenyeji wa mzaliwa humo, ndio alianza kufunga ndoa.
Okay. Mm. Yeah. Okay.
Lakini yule kijana alizomewa sana, utakufa, afungaki ndoa kiswa hiki.
Mm. Mm.
Ile ndoa ilipofungwa alikuja kunishika mkono, sema wewe ni mwanaume,